Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na imani ya kwamba uko salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na title inayosema ya kwamba wito wangu ama wito wa ulimwengu. Najua kuna watu kadha wa kadha ambao waliwahi kuniuliza, hivi ni kweli unajua wito wako? Hizo swali zilikuwa ni nyingi. Basi leo naomba nije niongee wito ni nini, na nije nikakuonesha wito wangu ni nini, lakini pia nitakuonesha wito wa watumishi wote ni gani. Mimi ile wamoja kuitwa mitume, wengine kuitwa manabii na wengine kuwa wachungaji, hilo lisikuvuruge. Bado uelekeo wetu wote ni mmoja. Sasa sijataka niruke. Wito ni nini? Wito ni sauti ama ni agizo aliyolipewa mtu na Mungu kwa sura ama kwa namna gani amtumikie katika siku zake zote za kuwa duniani. Narudia, wito ni agizo ama wito ni sauti ambayo Mungu alimweleza binadamu nini ufanye ama nini utakachokuwa na kifanya wakati utakapokuwa chini ya jua. Swali moja la kujiuliza, kwa sababu mimi najua wito si mkubwa kuliko Mungu, lakini pia najua wito si mkubwa kuliko kilichomfanya mwanadamu akose. Lazima tujiulize, kwa nini Mungu atie huduma kadha wa kadha ndani ya watu? Yaani usikimbilie tu kujiita mtume ama kujiita mwinjilisti. Lazima kwanza ujue sababu ya wewe kuwekwa mwinjilisti ni nini. Ndiyo, najua mnasema kwamba mimi nina karama na huduma ya uinjilisti na huduma ya uchungaji na huduma ya utume na huduma ya unabii na huduma kadha wa kadha. Lakini tu swali moja ambalo nitaomba ujiulize, kwa nini hizo zote huduma zilikuja na zikawepo? Zilikuja kwa nini? Usije tu ukaona Yesu alisema nimewafanya wamoja kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wachungaji, wengine wainjilisti na wengine kuwa walimu. Jiulize kwa nini? Ndio maana huduma za Mungu zinatukanwa. Ni kwa sababu watu hatujajiuliza swali kwa nini? Kwa nini huduma zipo? Kwa nini huduma zipo? Mimi nitataka nikwambie kwamba sababu ya hizi zote mnazoziita karama ama huduma ni kwa sababu kuna mwanadamu aliye hasi. Ndio maana katika lugha zangu nyingi nakuwa nawauliza, Yesu alikuwa na huduma gani? Yesu alikuwa na karama gani? Akina Paulo, anaitwa Mtume Paulo, lakini pia alifanya kazi ya uchungaji, alifanya kazi ya uinjilisti. Kinachosumbua wanadamu ni kiburi. Eti mimi nimeitwa kuwa nabii, haya mengine hapa ni ya wainjilisti. Mimi ni mchungaji, haya hapa ni ya wainjilisti. Mwinjilisti hana mambo yake, kiburi tu ya mwanadamu. Sasa basi, sikwambia lengo la huduma zote kuwepo, kwa sababu kuna mahali ambapo mwanadamu hakwenda sawa. Hii dhambi ilianza tangu mwanzo.
Mwanadamu alipokosa, Mungu alianza kutembea na akina Nuhu, akatembea na akina Musa, akatembea na akina Ibrahimu, akatembea na akina Isaka. Yote haya Mungu baada ya kuona kwamba wazo la mwanadamu lilikuwa mbaya, hata wakati ule dhambi ama shetani alipokuja kupandikiza mbegu ya dhambi duniani, baada ya Mungu kuona wazo la mwanadamu linakuwa ni mbaya, ilibidi awatume watumishi wake. Lengo la watumishi wote duniani ni moja tu, kuangalia ni akina nani ambao wanakwenda kinyume na sheria za Mungu wanyooshwe. Hebu nikwambie mambo haya kwa uharaka. Kuna watu, hebu nisome kwanza kitabu hili. Nisome Waefeso 4, ambao nyewe mnasemaga sisi wengine ni mitume, wengine ni manabii. Waefeso sura yake ya 4 na mstari wa 12. Efeso 4 naanza 11. Anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu. Hiyo ni 11. Sikia 12. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma iendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila za watu na kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Naye alitoa moja kuwa mitume, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa manabii. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Mtume ni nani? Mtume ni mtu aliyetumwa ili kuambia watu waache dhambi. Mtume ni mtu aliyetumwa kuambia watu waache dhambi. Nabii ni nani? Nabii ni mtu anayekuja ili kuwaonya watu wasitende dhambi, ili wasiende wakafikia hukumu. Nabii kabisa anaiona dhambi ama anaonyeshwa dhambi na Mungu, alafu anakwenda kuwaonya watu husika. Huyo ndiye nabii ninayemjua mimi kibiblia. Twende nani? Mwinjilisti. Mwinjilisti ni mtu ambaye anahubiri watu waache dhambi. Lakini pia tukija mchungaji, mchungaji ni mtu anayewachunga watu wasitende dhambi. Tukija kuoanisha na mwalimu, mwalimu ni mtu anayewafundisha watu wasije wakatenda dhambi. Sasa hapo kote kuna dhambi, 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 dhambi nyuma. Wito wa watumishi wote umeshikwa kwenye eneo moja, kumtaka aliyetenda dhambi aiache. Basi hayo mengine ya kusema mimi niko hivi, mimi niko hivi, hayo yametuvuruga tu, na ndo ambayo yanatia uzito ndani ya watu. Ukisoma 12 anasema nini? Kwa kusudi la kumkamilisha mtu mtakatifu, mtu mtimilifu. Sasa leo unabii wetu na utume wetu ni wa utani tu. Ndugu, hapa hakuna mwalimu hapa aliyetumwa aje ahubirie watu vitu vya ndoa hapa. Hapa hakuna hapa. Walikuja kumtafuta mtu mkamilifu, mtu aweze kukamilika.
Sasa nataka nikuoneshe wito wa watu wote ni general, bado ni kumtafuta mtu mwenye dhambi. Nitakuonesha Musa aliwaambia wana wa Israeli waende watoke Misri. Misri ni mji ambao ulikuwa umejaa dhambi, aliwaambia watoke huko. Ukija kwa Nuhu, Nuhu aliambiwa ajenge safina ili awaponye watu, kwa sababu mji ule ulikuwa katika hatari ya dhambi. Alipoambia watu, watu walimcheka of course, lakini hakumsababisha mtu wa Mungu akose kulitenda ama akose kuambia watu kusudi ambalo Mungu alikusudia. Ukija Sodoma na Gomora, Lutu aliwaambia watu kwa habari ya dhambi. Sasa mimi nashangaa sisi wengine ukija, yani karibia wote ambao mnawajua, wote ambao mnawajua kibiblia, akaja akatokea Yohana Mbatizaji, alisema hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Kutengeneza ni nini? Kutengeneza ni nini kama sio kuambia watu waache dhambi? Yesu mwenyewe akaja akasema neema ya Mungu iwaokoa wanadamu imekwisha kuja, nayo yatukataza kufanya ubaya. Kwa hiyo unakuja kuangalia lengo la wote waliotumwa, walikuja kuwakataza watu kwa habari ya dhambi. Huo ndio wito wa watu, huo ndio wito wa watu wote huo. Nimeshakwambia vurugu unavyojua, danganywa na mielimu yenu. Na ngoja niwaambie, unapoitwa na Mungu unakuwa umepewa agizo kamili, ila kinachotusumbua na kwenda kutuharibu ni mielimu tunayokwenda kuipokea pokea, ni mielimu tunayokwenda kuipokea pokea. Unakwenda kufundishwa nini ili kisaidie nini baadaye? Yesu asifiwe. Hapa nitaka nikuonesha kwamba wito wa watumishi wote, mitume, manabii, uinjilisti, sijui uchungaji, walimu, yote yanalenga wawaambie watu waache dhambi. Huo ndio wito wao wote. Nimeshakwambia hakuna aliye mkubwa kuliko Mungu, hakuna nabii aliye mkubwa kuliko maandiko haya. Maandiko yameshasema kumtafuta mtu mkamilifu, yani kuambia watu wafikie kimo cha utimilifu wa Kristo. Huo ndio wito wa watu wote. Mimi nimetumwa kuwaambia watu hivi. Hakuna mtu aliyetumwa kupaka watu mafuta bana. Mtu achie utani. Hakuna mtu aliyetumwa aje afanye awaambie watu kwa habari ya uchumi. Hakuna. Kuna aliyetumwa. Unajua mapepo mnaita mapepo, ni dhambi kumshinda mtu akili. Dhambi ikimshinda mtu akili inasababisha hadi akili za mtu ziwe hazijatulia, hadi mtu awe anatenda ujinga. Sasa leo kinachoitwa huduma inakuwa kama vile ni uchochoro wa watu kwenda kufanyia matakwa yao ambao wanaojisikia kuyafanya. Mimi najua lengo la Mungu kabisa la kutuma watumishi hapa duniani kwenye idara zote wanazojua ni kwa sababu kuambia watu kwa habari ya dhambi na wokovu wa kweli ambao ni utakatifu na usafi wa moyo. Mimi nimepewa uimbaji, mimi ni mwimbaji tu. Hata mwimbaji, zawadi ya uimbaji ni kwa sababu ya watu, uwaimbie watu wajue ukuu wa Mungu na waache dhambi. Huduma zote za Mungu, zote za kimungu zinalenga kumtafuta mtu mwenye dhambi. Sasa kusomea Yeremia,
Nyoka wa shaba uliyetufundisha tusiangalie wingi wa maadui, bali tuangalie
kusomea Yeremia mahali fulani,
wa kuokoa. Nyoka wa shaba fundisha tusiangalie ukubwa wa maadui, bali tuangalie ukubwa wa uwezo ulionao.
Yeremia 23.
Nyoka wa shaba
Soma Yeremia 23:18.
kutazama uliposema, tazama, hautamwacha akawa mateka Baba, na mimi nimeonja
Anasema, ngoja nianzie kwanza hapa kwa 20, ama nianzie kwa 23 bure, alafu nitaruka hadi 18. Anasema, ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaolisha watu wangu, mmewatawanya kundi langu na kuwafukuza, wala mkwenda kuwatazama. Angalieni, nitawapitiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana. Narudi 18. Maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata alifahamu neno lake na kulisikia? Na ni nani aliyelitia moyoni neno langu na kulisikia? Sikiliza haya, hii hapa ni swali. Nani aliyetia neno langu moyoni mwake akalisikia? Nyie mmepokea tu huduma ambazo huduma hizo hamjajua, maana nyuma ya kila huduma kuna neno linaloagizwa. Sikia sasa maandiko haya, au mnaoita manabii na mitume hao. Haya, anasema tazama, tufani ya Bwana, yaani ghadhabu yake, imetokea, ni dhoruba na kisulisuli,
Hata na sisi tukiangalia
itapasuka na kuwaangukia waovu vichwani. Hasira ya Bwana haitarudi hata itakapokwisha kuyatimiza makusudi ya moyo wake. Katika siku za mwisho mtafahamu neno hili kabisa. Mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio. Sikusema nao, lakini walitabiri. Lakini kama wangelisimama katika baraza yangu, ndipo wangaliwasikilizisha watu wangu neno langu na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Nikatie kwanza hapa. Kama wangekaa katika baraza, kama wangelikaa mbele za Mungu, hapo ndipo wangelilisikiliza neno lake na wakaenda kuambia watu waziache njia zao mbaya, sio kwenda kuambia watu kwamba wanakwenda kufanikiwa. Hapo ndipo watu, unajua kinachowafanya wengi tudanganywe na manabii ni kwa sababu Biblia hatuisomi. Yaani akitokea tu jitu yoyote, mimi mafanikio, mimi sijui maji ya upako mafuta. Wewe nabii kweli aliyetumwa na Mungu, nishakwambia huduma zote wote waliozifanya walilenga dhambi za watu, walilenga dhambi za watu, mtu wa Mungu, walilenga dhambi za watu. Naendelea basi. Lakini kama wangelisimama katika baraza langu, ndipo wangeliwasikilizisha watu wangu maneno yangu na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali. Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimwone? Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujazwa nami? Asema Bwana. Nimesikia waliosema manabii waliotabiri uongo kwa jina langu, wakisema, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Je, mambo haya yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini? Narudia, nimesikia walivyosema manabii wanaotabiri uongo wakisema, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Je, mambo haya yatakaa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini? Manabii hao ni wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe, wanadhania ya kuwa watawasaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao wanazomwadisia kila mtu na jirani yake, kama vile baba zao walivyowasaulisha, walivyolisahau jina langu kwa ajili ya Baali. Nabii aliye na ndoto aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano? Asema Bwana. Je, neno langu si kama moto? Asema Bwana, Na kama nyundo ivunjavyo mawe vipande viwili, basi kwa sababu hiyo mimi ni juu ya manabii hao, asema Bwana, wanaowaponya kila mtu na jirani yake, kila mtu na jirani yake maneno yangu. Tazama, mimi ni juu ya manabii hao, asema Bwana, wanaotumia ndimi zao na kusema yeye asema. Bwana asifiwe. Nachotaka kuonesha hapa ni kwamba ndoto mnazotabiriwa pande zote na manabii hawa, Biblia hapa iko wazi sana, imesema yeyote ambaye ametumwa, wangekaa katika baraza la Mungu, hapo ndipo wangewaambia watu wa Mungu waache njia zao mbaya, sio kuambia mnakwenda kupokea manyumba makontena. Hapana. Ukitaka kuwa smart somaga Biblia. Ukitaka tu kuwa smart yani somaga Biblia. Sasa hapa nataka nikuonyeshe kwamba yeyote aliyetumwa na Mungu usimama katika kweli ya kuongea dhambi. Nishakwambia lengo la watumishi wote hapa duniani, hakuna aliyetumwa kwa sababu waongee ujinga wewe fulani tu, hapana. Kuna waliotumwa ili kujadili dhambi tu. Sasa wito wangu ni gani? Ulimwengu unajua wito wako ndio. Mimi siko mtume, mimi siko nabii, mimi siko mwinjilisti. Mimi wito wangu ni kuambia watu makosa yao basi. Haiko kwenye Biblia utajaza wewe, lakini wito wangu ni kuambia watu makosa yao basi. Sina miuto ya kipumbavu hiyo mnaovikwa hiyo. Huyu mwinjilisti, mtume, sijui nabii, mchungaji, wito za kipumbavu. Mchungaji, kwani umechunga watu? Yaani nyie leo wachungaji leo ni watu ambao mnachunga watu waendelee tu kufanya dhambi sana hapo kanisani na muache. Haya, wito wangu umethibitishwa na maandiko haya mawili.
Furaha na uzima wake
Nianze kusoma Isaya.
duniani milele na hatimaye milele na milele.
Isaya ngapi hapa? Tusome Isaya mahali fulani hapa. Isaya 50 ngapi? Isaya 58:1. Anasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Piga kelele usiache, paza sauti kama tarumbeta, waambie watu wangu kosa lao. Kwa nini ulimwengu unaongea maisha ya watu? Kwa sababu ni mtu ndiye aliyeasi. Wote waliokuja kuhubiri hawakuhubiri maisha ya nyama, walihubiri watu. Nyie shida mnaogopana tu na mna miroho ya kinafiki, ndio maana wote waliokuja na ajenda na kusudi la Mungu waliwakabili watu wenye makosa. Ndio maana mimi ninachoongea, mimi naongea makosa ya watu. Haijalishi cheo chako, haijalishi umaarufu wako, haijalishi pesa yako, haijalishi wewe ni nani. Yamkini tu umepotosha yaliyo ya kimungu. Mimi nitakuongea kwa sababu mimi najua kazi yangu mimi ni kuongea makosa ya watu. Hiyo ndio kazi mimi niliyopewa. Karama yangu ni gani? Huduma yangu ni gani? Ni kuongea makosa ya watu basi. Hiyo ndio full stop. Maana mimi najua Mungu kama alituleta hapa ni ili ahakikishe watu duniani wanaishi kama mbinguni. Ufalme wako uje duniani kama mbinguni. Ufalme ni mfumo wa kuishi, mfumo wa kimungu. Huo ndio maana Mungu ametutuma hapa ili tulete huo mfumo huo. Kwa hiyo akitokea yoyote anayeenda kinyume na huo, lazima sisi tuongee, maana mimi ni sungusungu wa Mungu hapa duniani. Naongea maisha ya watu. Lazima niongee maisha ya watu bwana. Lazima niongee maisha ya watu. Mimi niko hapa kuongea watu, kuongea watu. Mimi ndio karama yangu. Mimi karama yangu sina hizo karama zilizoandikwa kwenye Biblia. Mimi karama yangu ni ya kuongea watu. Soma Hezekia hapa 63. Hezekia 33 mahali fulani hapa. Msome naye tu anasemaje? 33:8. Anasema, Ngoja nianze 7. Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo watu wangu. Nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe usemi neno la kumwonya mtu huyo aiache njia yake mbaya, mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, walakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Walakini ukimwonya mtu mbaya kwa sababu ya njia zake, kusudi aiache, wala asiache, atakufa huyo katika uovu wake, lakini wewe umejiokoa roho yako. Nishakwambia, hiyo ndiyo kazi yangu mimi, kuongea makosa ya watu. Huo ndio wito wangu na ndio wito wa watumishi wote. Sema walio wengi wameharibiwa tu na teolojia. Unapopewa agizo na Mungu, kwani umepewa agizo gani? Kwani duniani hapa kuna kingine gani ambacho kinaenda vibaya tofauti na dhambi? Kila mtu hapa duniani ametumwa kwa ajili ya kuongea dhambi. Mwalimu wafundishe watu kuacha dhambi. Mwinjilisti hubiri watu wasitende dhambi. Nabii toa unabii wa kuambia watu wasitende dhambi. Mtume umetumwa kwa sababu ya kuambia tuache dhambi. Mchungaji chunga watu wasitende dhambi. Hayo ndio mawito ambayo mimi nayajua mimi, sio haya kwenu mnakwenda kuambiwa huko kwamba mimi nimeonyeshwa wewe ni mtu fulani. Niambie nani aliyepewa wito wa kuambia mtu namna gani ya kulala mwanamke kitandani? Hawa manabii wenu wawafundisha usugue usugue. Unajua kuna vitu vingine ambavyo hata mtu tu anavitizama anasema huyu naye ni nabii huyu. Sio anafundishana tu namna gani ya kulala kitandani, naye eti ni nabii. Hata mimi wito wangu ni kuongea makosa ya watu, ni kuongea mahali ambapo mambo hayaendi sawa. Huo ndio wito wangu. Kwa hiyo usije ukanilaumu kwa lolote. Ukiniona ninakuongea ujue hujakaa vizuri. Na mimi nataka nijiponye mimi. Najua nisipokuambia wewe utasema haukusikia maonyo. Achana na hao walio wanafiki hawa. Unajua kuna mijitu mingi ambayo ni minafiki tu. Lakini mimi nishakataa kuwa mnafiki. Nyekundu naita nyekundu, nyeusi naita nyeusi. Mimi ndio maana mimi naonya, ndio maana huo ndio wito wangu. Naongea makosa, huo ndio wito wangu. Semeni sina hekima sawa, lakini mimi najua nilitumwa, niliachwa duniani kwa sababu niongee makosa. Ningekuwa nishakufa, lakini kwa sababu niongee makosa niliyokuwa nayatenda na yanayotendwa duniani, ndio maana Mungu ameniamini. Kwa hiyo najua mimi nimeachwa hai sababu ya kuyajadili maisha ya watu. Biblia imesema piga kelele, waambie watu wangu makosa yao, wala sio niwaambie nyama. Wewe unasema mbona unaongeaga maisha ya watu? Ni watu ndo wanatenda dhambi. Sikutumwa ili niongee maisha ya nyama. Ni mtu ndiye anaasi, kwa hiyo wa kujadiliwa ni mtu. As long as ni mtu anayefanya makosa, ni mtu anayefanya upumbavu, lazima tumjadili mtu. Mtu ndo anafanya makosa, sasa tujadili nini? Kwani injili ni nini? Injili si ni kuongea maisha ya watu. Injili ni maisha ya mtu. Hujui tu. Sijajua uliaminishwa injili ni nini. Injili kabisa ni kuongea maisha ya watu waliotenda wema ama waliotenda ubaya. Hiyo ndio injili. Sasa maisha ya watu tutabaki tu tunawajadili waliopita, kwamba kulikuwepo na Simoni mchawi, alikuwa ni, hatuna na wachawi leo sisi. Tukiwaona leo tusiongee. Sulemani alikuwa mzinzi, hatuna wazinzi leo sisi. Tukiwaona tuongee. Okay. Akina Paulo alifanya miujiza, si miujiza inaonekana. Tukiwaona tusiwasifu. Tunaongea maisha ya watu. Sasa wale walipitikana kwenye wakati wao, na sisi kwenye generation yetu lazima tuwajadili watu tunaoishi nao. Hiyo ndio injili. Injili ni maisha ya watu. Unajua teolojia imetuharibu vibaya. Teolojia imetuharibu vibaya. Teolojia inaondoa wito kamili wa mtu. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.